Gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika ubuyu wa vipande mzuri kabisa fantastic kama huo. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki na sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, mahitaji ya kwanza katika utengenezaji wa ubuyu wetu wa vipande, lazima uwe na sukari kama hiyo unayoiona hapo, lazima uwe na ladha kama hiyo unavyoiona hapo. Hii inaenda kutumia vanilla. Pia lazima uwe na rangi. Mimi leo nitakwenda kutumia rangi zipo, hii video zitakuwa rangi za aina tatu, nitaenda kutumia mojawapo kati ya hizo. Nitakuwa na mzani, sio lazima, unaweza ukapima hata dukani. Mimi huu nitatumia kupimia sukari na unga. Nina mzani kama huo unavyoona hapo. Pia napima sukari yangu kwa kiasi changu ambacho mimi nakihitaji. Umeona? Baada ya hapo nakwenda kuchekecha unga wangu. Nakwenda kuchekecha unga wangu vizuri kabisa ili niweze kupata usiokuwa na wadudu, usiokuwa na mabonge mabonge, usiokuwa na mchanga mchanga. Kwa hiyo unachekecha kabisa unga wako vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo, na uchekecha vitakataka vipo humo unavitoa, alafu na uchekecha vizuri. Ukisha uchekecha hapo, unakwenda kuupima unga wako kiasi chake ambacho kinahitajika. Tunaenda kwa vipimo. Kama unahitaji jiunge na darasa letu la WhatsApp la utengenezaji wa ubuyu wa vipande. Utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na ubuyu wa vipande, kama uumuki, kama uchambuki, kama ukauki, kila kitu utaelekezwa. Karibu sana kujifunza kwetu. Okay, kwa hiyo mahitaji yangu hapa nina unga, nina ladha, nina rangi ile pale ya njano ndo ambayo nakwenda kutumia kati ya zile, ila kuna video nimetumia rangi ya kijani na video nimetumia rangi nyekundu. Kwa hiyo unga wangu huo, ladha yangu hii hapa na sukari pale, mahitaji machache tu bila kusahau maji nitakwenda kuyatumia. Essence ladha yetu leo ninakwenda kutumia vanilla, sio lazima. Hatua inayofuata unaweka maji kwenye sufuria yako kama hivyo. Baada ya hapo unakwenda kuweka sukari yako hivyo vizuri kabisa, kisha unakoroga. Unaweka sukari yako vizuri kabisa, kisha unakoroga. Unakoroga vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Unakoroga vizuri. Huo mwiko na rangi rangi, ila hizo rangi ni zile rangi za ubuyu uliopita. Kwa baada ya hapo unaona naweka rangi. Rangi yangu leo nakwenda kutumia ya njano, sitaweka nyingi, sitaki ikolee sana kuwa njano kabisa. Kwa hiyo hapa ni kama hivyo unavyoona. Kama hivyo unavyoona nitakoroga vizuri kabisa. Nitakoroga vizuri kabisa mpaka uanze kuchemka vizuri. Uchemke vizuri kabisa hapo mpaka povu lipande juu. Nitaendelea kukoroga. Na koroga hapo hivyo inachemka vizuri kabisa mpaka pale shila yako utavoigundua imeiva. Hii ni biashara kama biashara zingine. Wewe ni mwenyewe kuamua unawekezaje kwenye hii biashara. Kwa hiyo unaweza ukawekeza kama kuna mashule watu wanauza jumla, watu wanauza reja reja. Kama unakosea ubuyu wako nitafute, nitakufundisha jinsi gani unaweza ukafanya ubuyu wako uweze kukauka, uweze kutuna, uweze kuchambuka. Vitu gani mimi nitakuelekeza, ila lazima uchangie. Tuna grupu letu la ubuyu wa vipande. Ukihitaji pia la ubuyu wa Zanzibar, ni wewe tu unavyoamua. Koroga hadi ubuyu wako, shila yako ianze kuchambuka, ichambuke vizuri kabisa. Na koroga hapo hadi shila yako ianze kuchambuka vizuri kabisa. Umeona hapo, na koroga hivyo.
Unaendelea kukoroga, unaendelea kukoroga hivyo. Umeona hapo? Hapo shila naona kama inaanza hivi kuiva. Imeshaanza kuiva hapo. Basi kitu kinachofuata hapo, wewe hapo unaweka ladha yako. Hapa haikuonekana, ila unaweka ladha yako kisha unaipua chini, unaweka chini. Hapo upo jikoni, naweka unga wangu kisha naendelea kukoroga kama hivyo unavyoona hapo. Nakoroga vizuri kabisa, fantastic, safi kabisa, haraka haraka, sio kitendo cha kusubiri, ni kitendo cha faster faster mpaka shila yako mchanganyiko wako uchanganyike vizuri kama hivyo unavyoona liuji hapo la mtindo huo. Unachanganya hapo faster faster, unaendelea kuweka unga. Usiweke unga mwingi sana usije kajimwaga ikamwagika. Kwa hiyo unaweka kwa kipimo ambacho utakuwa umeelekezwa unaweka. Wengine watajaribu mara 10 wanapata hasara zaidi ya 20,000. Hii chombo chako hakikisha unapaka mafuta, alafu kisha unakwenda kuweka hiyo mchanganyiko wako kama huo unavyoona hapo. Mimi huwa napika mwingi sana ubuyu na ni biashara ambayo inaifanya sana, inanifaidisha sana. Mwishoni nitakuwekea plate zile za ubuyu zinavyoonekana, nadhani utaziona. Kwa hiyo hapo huo naweka hapo ubuyu wangu kisha naupiga piga hapo ili uweze kuenea hapo kwenye hiyo sahani hizi hapo. Hizi ni sahani maalum mimi nazitumia kwa ajili ya ubuyu, na watu wengi wanaotengeneza ubuyu mara nyingi wanatumia hizi sahani. Kwa hiyo hapa napiga piga chini na utikisa tikisa hivyo ili uweze kuenea hapo. Ukienea hivyo unauacha, unapiga piga hivyo ili uweze kuwa hapo juu pawe flat. Umeona? Ukienea hivyo unauacha hapo, unausubiria ukauke. Huwa uchelewi. Umeona? Kama hapo umekauka na kwenda kuukata. Nachora mistari ambayo naitaka mimi na kwenda kuukata ubuyu wangu. Umeona hivyo? Kama unavyoona nawekaga alama kwanza afu kisha nakata. Kwa hata kama unajifunza jitahidi kuweka alama afu baadaye unakwenda kukata. Nadhani hapo umeona hivyo jinsi inavyokuwa. Nakata hivyo. Mimi nilichelewa kidogo, kwa hiyo ulikuwa mgumu, ila sio mbaya. Unakatika safi kabisa, ubuyu wako unatoka vizuri vizuri sana, vizuri sana. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa utengeneze ubuyu wako na uweze kukupa hela. Unaweza kujiuza hako kasahani, unaweza kupata vipande vingapi? Hako kasahani unaweza kupata vipande hata 100 vya shilingi 100 100. Mimi nimekata vikubwa, ila mwingine anapata hadi 110. Wanafunzi wangu wapo kama Madam Monica, darasa letu la ubuyu wa vipande anapata hadi 120, 110. Inategemea unakwenda kumuuzia nani. Vya wanafunzi vinakuwaga vidogo, vya mitaani kidogo ndo vinakuwa vikubwa. Ni namna wewe unavyoamua unafanyaje. Umeona? Nakata vipande vyangu hapo vizuri kabisa, naendelea na kazi zingine. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tunatumia jinsi ya kutengeneza ubuyu wa vipande uweze kutoka vizuri kabisa, fantastic, safi kabisa. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo namna inavyokuwa. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Mimi huwa nauza hadi unga. Yaani hivyo vipande hivyo hata unga wake pia unaobakia bakia na uweka kwenye package na uuza. Okay, kama hivyo unavyoona, nikutakie siku njema. Naitwa Fasadi Msaranga wa Sunrise. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, darasa la sabuni. Karibu sana. Bye bye.